Katika yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu, tunda la kwanza ni upendo. Ndo tunda la kwanza la Roho Mtakatifu. Katika zile amri 10 za Mungu, utaenda kukuta kuna amri ambayo inasema mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako. Kwa hiyo kuna maneno ya upendo, upendo. Na kwa hapo tunakuja kuona ya kwamba upendo ni nguzo kuu katika maisha kwanza ya Mkristo. Upendo ni nguzo kuu. Pia kwa mtu yeyote yule, uwe ni Mkristo uwe sio Mkristo, nguzo kuu ya maisha ni upendo. Sasa huo upendo una sifa zake. Katika zile sifa nitakutajia sifa tatu. Maandiko yanasema kwamba upendo hauhesabu mabaya, upendo huvumilia yote, upendo haupungui neno. Alafu sifa nyingine ya upendo ni kwamba hautakabari. Nataka niseme nini? Upendo, sasa akiwepo mtu anayekupenda, wala akiwepo mtu unayempenda, kama hizi sifa zimekosekana, ujue hakuna upendo. Na hizi sifa zikikosa kwa Mungu wako, ujue hata kwa Mungu wako hauna upendo naye. Ninachopenda kukiongelea hapa ni upendo wa mtu na Mungu wake. Watu wengine wake tunasema kwamba tunampenda sana Mungu, lakini hatuonyeshi ya kwamba tunampenda. Pia nataka niongelee hata upendo wako wewe na ndugu yako. Uweze kuanza kusema kwamba unampenda Mungu, unampenda Mungu, umeokoka, na huku bado kuna ndugu zako ambao hauwapendi kabisa, hauna upendo nao. Unaanzaje kusema kwamba unampenda hadi huyo Mungu, huyo Mungu mwenyewe amuone, haujui hata anakaaga wapi? Unaanza kusema kwamba nampenda Mungu, aliyakuwa watu ambao uko nao hauwapendi. Huo sio upendo. Kwa hiyo ili kufikia hatua ya kumpenda Mungu, uwe na hizi sifa kwa watu wale unaowapenda. Na maandiko yamekuambia kwamba unatakiwa umpende jirani yako. Na kama tulivyosema, sifa za huo upendo au hesabu mabaya, haupungui neno lolote, au takabari. Kwa hiyo upendo, pakiwepo upendo katikati ya watu wawili, kuna uwezekano wa kutatua tatizo la aina yoyote kwa sababu ya ile nguvu ya ule upendo wao. Kwa sababu ya nini? Katikati yao hapapungui neno lolote lile. Nataka kusema nini? Katikati yako wewe na Mungu pasipungue neno lolote lile. Ukiweza basi hesabu mabaya, kwa sababu kwa Mungu hakunaga ubaya wa aina yoyote. Wewe ukianza kuhesabu ubaya wa mtu, jua kwamba haumpendi. Aza ukianza kuyahesabu mabaya ya mtu, jua kwamba haumpendi. Mtu wa Mungu tunatakiwa sana kupendana, kwa sababu maandiko yanasema kwamba yeye asiyependa hakutokana na Mungu. Kama haukutokana na Mungu, inamaanisha kwamba wewe si wa Mungu. Ukikosa kuwa wa Mungu, tutakuita wewe ni wa nani? Aidha basi tukuite adui wa Mungu. Na ukishakuwa adui wa Mungu unategemea nini? Kwa hiyo tafuta sana kupendana. Kwa sababu ya nini? Nguzo ya maisha ni upendo. Mungu awabariki.